Mi nafikiri kitu kimoja hapa, Yasin na mtazamaji pengine wa TV3 na mtu mwingine yote anayetufuatilia, mi nadhani kitu inabidi tukubaliane kwanza eneo moja. Simba hawajagomea mchezo, ila Simba walitishia kugomea mchezo. Unajua, kwa mfano shtaka wewe, mimi nikija nikikwambia wewe nitakuua au nitakuondoa uhai, ukienda kunishtaki mimi sitahukumiwa kwa kosa la mauaji, nitahukumiwa kwa kosa la kutishia, sio?
Utahukumiwa kwa kosa kuua.
Unanielewa?
Kuona.
Sasa kauli ya Simba au taarifa ya Simba ilieleza kwamba hawatapeleka timu uwanjani, lakini hatukushuhudia kile kitendo cha moja kwa moja kusema kwamba Simba hawakupeleka timu uwanjani kwa sababu hawakufanya mazoezi, kwa sababu hapa katikati ilitoka taarifa tofauti ambayo iliwapa nguvu ya wao kutopeleka timu wapi? Uwanjani. Kwa maana kwamba tungesubiri mpaka wakati wa mchezo ukafika, alafu Simba wasipeleke timu uwanjani, ndo tungewahukumu kama timu ambayo imefanyaje, imegomea ule mchezo, kama ambavyo tumeshuhudia juzi ya Cairo Derby, Kwa maana kwamba watu walisubiri ikafika muda Zamalek wakapeleka timu uwanjani, alafu Al Ahly wenyewe hawakupeleka timu uwanjani, na kutokea pale wakahesabiwa kwamba ni timu ambao walikuwa wanapaswa kuja uwanjani lakini hawajafika uwanjani, kwa hiyo wamegomea mchezo. Lakini kwenye case scenario ya Simba ni tofauti. Simba walitishia kugomea mchezo kwa maana kwamba walisema hatutaleta timu, lakini kabla ya muda kufika, taarifa ya TFF au kutoka kwenye bodi ya ligi ikaeleza kwamba hautakuwepo mchezo. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba Simba hawakwenda uwanjani kwa sababu kuna taarifa rasmi ilitoka kwamba mchezo hautakuwepo.
Hivi kutishia kugoma sio kosa?
Sio, nielewa? Sio inaweza ikawa ni kosa kutishia kugoma, lakini hatuwezi kwa kuhukumu kwa kugoma.
Lakini ni kosa.
Yaani tukikuhukumu wewe tutakuhukumu kwa kutishia kugoma.
Kwani kanuni si inasema kugomea mchezo?
Yeah.
Kwani imesema kutishia kugomea?
Kanuni ndio sasa kanuni ndio inasema.
Yaani mimi
Kugomea mchezo. Unajua Musa, subiri.
Yaani hoja yangu ni kwamba
Mimi nimemuelewa vizuri sana Musa. Kanuni inasema kugomea mchezo na akatoa scenario ya Cairo Derby.
yes, Cairo Derby.
Si ndivyo? Lakini Simba wao wametishia.
Ndio nauliza sawa.
Lakini hatuwezi tukawahukumu kwa kugoma, kwa sababu ukimsikiliza kila mtu, ukimsikiliza asilimia kubwa, watu wengi kuwasikiliza wanazungumza Simba kama timu ambayo imegomea mchezo na wanataka Simba ihukumiwe au iadhibiwe kwa kosa la kugomea mchezo.
Uwezo kwa kugomea mchezo.
Lakini kiuhalisia Simba huwezi kuwahukumu kwa kosa la kugomea mchezo kwa sababu at the end of time ilitoka taarifa ambayo iliwafanya wao wasiende uwanjani. Kosa ambalo unaweza ukawahukumu nao ni wao kutishia kugomea nini? Mchezo.
Mchezo.
Sio, unaelewa? Kwa sababu hawakufika kwenye kugoma, who knows? Inawezekana labda ilikuwa ni mind game. Walizungumza vile labda kuwatoa watu mchezoni, concentration isiwepo, labda mashabiki wa Young Africans wengi wasije uwanjani au timu wasijiandae vizuri, alafu ifike wakati wa mchezo wapeleke timu uwanjani wapate advantage.
Light, unasikia? Subiri, Light.
Sio, unaelewa?
Bodi ya ligi isingetoa ile taarifa kwamba
Kwamba mchezo umeahirishwa.
hakuna mchezo. Yanga wakafika uwanjani na subiri basi nimalizie.
Sasa mimi nataka niwaulize.
Yanga wakafika uwanjani na Simba hawajafika na marefari wapo. Hapo ndipo kwa kugomea mchezo
Wangehukumiwa kwa kosa la kugomea mchezo.
Sawa.
kama ambavyo wamehukumiwa Ahly.
Mimi nachotaka kuuliza ni kwamba kutishia kugomea mchezo ni kosa sio kosa?
Kutishia.
Kutishia kugomea mchezo ni kosa sio kosa?
Na siwezi nikasema moja kwa moja, lakini nadhani linaweza likawa ni kosa.
Ukitishia kuua, maanake wewe
Hauwezi ukahukumiwa kwa adhabu inayomstahili mtu aliyeua.
mtu aliyeua, lakini ni kosa.
Kwa hiyo hata kama Simba ni kuadhibiwa. Kwa hiyo hata Simba ni kuadhibiwa, wangeadhibiwa kwa kosa la kutishia.
TV3, TV3, Game on.